Hawajui kuna wakati mzee alienda mahali akakopa na kijiji kizima kikamchukia ili wewe upate kusoma. Hawajui kuna watu waliunganisha unganisha viela viela ukapata nauli, ukafika mahali ukasoma ukamaliza ulipomaliza. Alafu leo uko pale ofisini mtu anafanya vita na wewe. Unajua zile zote sadaka, si ndio hivyo? Maana yake ni nini? Hawa watu kama walikuombea wewe kukutoa pale ofisini, unajua ni kama kulitoa jiwe juu ya jiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa muamini Mungu sana mahali pale ulipo. Hofu za wanadamu zinaweza zikaja, lakini nguvu ya Mungu inafukia hofu. Wanaokukatisha tamaa sio watu ambao walianza na wewe safari. Hawajui kule unakokwenda, hawajui maumivu yako, hawajui mateso yako. Wanakuona tu pale ulipo, alafu wanaanza kukatisha tamaa. Lakini nataka nikutangazie kwa jina la Yesu, kama ulianza mwendo, Biblia Takatifu inasema Wafilipi ile sura ya 1 mstari wa 6, yeye aliyeuanzisha mwendo huo ataumaliza yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Watu wanaweza kuona miradi yako imekufa, watoto wameharibikiwa, watoto ni walevi, watoto hawaeleweki, lakini Bwana, aliyemuona Yusufu akiwa gerezani, akamuona Yusufu akiwa liwali kule kwa Farao. Mungu aliyemuona Daudi akiwa machungoni ndiyo aliyempeleka. Mungu anayeacha upite kwenye bonde la uvuli wa mauti ndiyo huyo huyo Mungu atakayekuinua katikati ya hayo mateso. Wakati wa Mungu ukifika, unajua vitu vilivyoshindikana vitaanza kuondoka kimoja kimoja. Vitu vilivyogoma vitaanza kufutika, na neema yake Mungu inapokuja huwa inapitiliza yale tuliyoyawaza wala tuliyoyaomba, inaenda viwango vingine. Bwana asifiwe sana. Hebu kumbuka ibada ile wanasema ya mikate mitano na samaki wawili. Si mnakumbuka wapendwa? Yule kijana aliyekuwa na mikate mitano na samaki wawili alitokea wapi? Hawasemi, Biblia haisemi alitokea wapi, wala jina lake halijatajwa. Si mnakumbuka? Lakini yuko pale pale katikati. Alafu huku kuna njaa ya watu, dhiki imetokea. Alafu Yesu anawaambia kina Andrea, wakalisheni watu chini. Andrea aliona nini? Andrea akasema, Bwana, yuko kijana hapa ana mikate mitano na samaki wawili. Maana nini? Akitoshi. Watu wako zaidi ya 5,000 waliohesabiwa ni wanaume tu. Lakini kile ambacho Yesu alikuwa anakiona ndicho kilichokuwa kinamsukuma, wakalisheni watu chini. Mungu aweze kukuanzishia safari ambayo anajua uweze kufika. Hawezi kuachilia shetani akapeleka ugonjwa ambao anajua utakufa kwa huo ugonjwa. Atakutoa hapo tu katika jina la Yesu. Yesu anapowaambia katisheni watu chini, alikuwa anajua nini kinaweza kutokea. Alafu nini kinachofanyika kwa Mungu ni kwamba walipokula ile mikate mitano na samaki wawili, sio waliishia tu kushiba, lakini maandiko yanasema nini? Wakasaza. Alafu akasema okoteni na muweze kujaza makapu. Walipojaza makapu, Biblia inasema makapu 12, wana 12 wa Israeli, taifa. Bwana asifiwe sana.